Naibu Rais William Ruto kwa siku ya pili amepiga kambi katika kambi ama ngome ya kinara wa chungwa Raila Odinga. Ruto amehutubia msururu wa mikutano katika maeneo ya Kisian, Kisumu mjini, Jua Kali na Kondele. Hata hivyo, msafara wa Ruto umekumbana na upinzani katika eneo la Kondele ambapo kundi la vijana lililojaribu kufunga barabara na kumzuia eneo hilo lilikabiliana na polisi. Walilazimika kurusha vitoa machozi ili kuwatuliza hali hiyo. Ruto aliwahutubia wenyeji na wafanyabiashara katika eneo la Kisian, Jua Kali alipoendelea kupigia upato sera zake.
Politics is about interests. It is not about your relative, your friend, or the person you love. It's about interest. Are we together? You vote for your interests. And that's why I am saying, tuwache siasa hii ya kelele mingi. Mtu anakuja ria, namna hii, alafu unapiga kura, mwisho nothing doing. Hapana, hapana, hapana. No, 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 no. That ria thing, sijui tibim must stop. Hapana. Haiwezi kuwa namna hiyo. People must know hii tunapiga kura ni nini. Sijui kama tunaelewana watu wa Kisumu Dala. Si tunapiga kura so that we vote intelligently. We know what we are voting for, we have a plan, and all the other candidates should come and tell you their plan. Mtu asikuje tu na kelele ama namna gani? Tumeelewana?
Si ni advance tu.
Lakini mimi nataka mnisikize kwa makini. Nyinyi watu wa wheelbarrow nitawapanga, relax. Relax. Si mimi hustler niko hapa. Na mimi sina haraka. Relax. Na mimi nataka munielewe. Mimi nataka munielewe. Because tunaelewana jameni? Because we must get it right. We must get it right. Mimi nataka tuseme hivi. Mwaka ujao mimi William Ruto nasema kabla hatujafanya mambo mengine yoyote, agenda number one, priority number one, budget yetu ya kwanza. Mos, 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 mos. Ngojea, tutapangana. Just wait. Nimesema hivi. Okay, gentlemen. Thank you, thank you. Nimesema agenda yetu ya kwanza, priority number one, katika budget yetu ya kwanza, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni kuweka bilioni 100 katika miradi na mipango itakayopatia hawa vijana ajira as a matter of priority. Tunaelewana? Tunaelewana?